Ya, kwa jina naitwa Dr. Mwanyika na tunaendelea kujifunza na masuala ya afya. Sasa nikukumbushe kitu kimoja. Kama kuweza kusubscribe my channel, kwa hiyo leo hii pia unaweza ukasubscribe na ukaendelea kujifunza masuala ya afya. Leo hii nakuletea somo moja kuhusiana na jinsi mtoto anavyocheza tumboni. Kuna mfuatiliaji mmoja, mfuatiliaji wangu wa YouTube aliweza kuuliza kwamba mtoto huanza kucheza tumboni, yani kwamba mama anaweza akahisi mtoto wake anacheza tumboni mimba ikiwa na miezi mingapi. Sasa kifupi ni kwamba kuna makundi mawili. Kuna akina mama ambao hawajawahi kuwa na ujauzito au ujauzito wao wa kwanza. Hawa wanaweza kuona au kuhisi kwamba mtoto wao anacheza wanapofikisha mimba yao inapofikisha wiki 18 mpaka wiki 20. Maanake ni kuanzia miezi 4 kwenda juu na miezi 5 ndio anaweza kuhisi kwamba mtoto wao anacheza tumboni. Lakini kama mama alishawahi kujifungua na watoto wawili watatu, alishawahi kubeba mimba mbili au tatu, basi huyu anaweza kuona au kuhisi mtoto anacheza tumboni kuanzia wiki 16 mpaka wiki 18. Kwa hiyo hawa ambao walishawahi kubeba ujauzito mara mbili mara tatu huwa wanahisi kwamba mtoto wao anacheza mapema zaidi ukilinganisha na watu ambao hawajawahi kuwa na ujauzito au ujauzito wao wa kwanza. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mama mjamzito kuanzia wiki ya 16 kwenda juu, hapo ndipo utaweza kuanza kuhisi kwamba mtoto wako anacheza tumboni. Sasa kwa kawaida kuanzia wiki 28 kwenda juu kwenye zile mimba ambazo tunasema kwamba ni mimba ambazo zina hatari zaidi. Kwa mfano, mimba ambazo akina mama wanaumwa magonjwa ya moyo, au kama mama alishawahi kupoteza mimba nyingi sana, yani kwamba alishawahi kuwa na abortion nyingi sana, huwa tunasema kwamba kuanzia wiki ya 28 kwenda juu anatakiwa kuhakikisha kwamba anajua kwamba mtoto wake amecheza mara ngapi kwa siku. Na tunasema kwamba ni vizuri kuweza kurekodi au kutunza taarifa za mtoto kucheza. Tunasema kwamba unaweza kufanya mara tatu kwa siku, kwa maana kwamba asubuhi baada ya kupata kifungua kinywa, saa moja baadaye, maana yake utaweza kuhesabu mtoto amecheza mara ngapi na utakuwa unatiki kwenye daftari. Lakini pia unaweza ukarudia tena mara ya pili baada ya kula chakula cha mchana. Baada ya kula chakula cha mchana unaweza ukahesabu kwamba mtoto amecheza mara ngapi na ukarekodi. Lakini pia unaweza ukahesabu tena jioni kwamba baada ya kula chakula cha jioni mtoto amecheza mara ngapi, yaani saa moja baada ya kula chakula cha jioni kama mtoto amecheza mara ngapi. Sasa endapo kama mtoto anacheza chini ya mara 10 kwa siku katika hizo sehemu zote ambazo umehesabu, ikawa chini ya mara 10, basi unaweza tukasema kwamba kuna shida au unaweza kuwa kuna tatizo ambalo linaendelea, na hii hali ikiwa inajirudia rudia. Lakini pia kama ndani ya saa moja mtoto amecheza chini ya mara 3, unaweza kama kunakuwa na shida. Lakini kumbuka kwamba wakati mwingine mtoto anaweza asicheze, kwa maana kwamba anaweza akawa amelala. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba baada ya kula au kunywa maziwa kwa mfano au maji ya moto, ndio hapo unaweza kwamba mtoto anacheza kwenye tumbo katika wakati huu au saa moja baadaye. Kwa sababu pia kumbuka kwamba kama sisi tunaweza kulala, basi na mtoto pia akiwa tumboni anaweza kulala. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa swali ambalo uliweza kuuliza leo hii. Tunaweza tukajifunza somo hili kwamba mtoto anaanza kucheza kuanzia wiki ya 16 kwenda juu. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kama mtoto wako anacheza, hususan kwenye wale ambao wana mimba. Kwa mfano mama kama anaumwa kisukari au mama ana magonjwa mengine, kwa mfano magonjwa ya moyo, kwa sababu ni magonjwa hatari sana. Mtu akiwa na ujauzito yanaweza kapelekea changamoto mbalimbali kwa mtoto au kwa mama. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna sababu ambazo zinaweza kapelekea mtoto usisikie mapigo yake ya moyo, usisikie kwamba mtoto anacheza vizuri tumboni. Aidha inaweza kawa kwamba huyu mtoto wewe mama unapokuwa mnene zaidi, tunasema kwamba ni obese, inaweza kapelekea kwamba usihisi kwamba mtoto anacheza. Lakini pia kuna sababu nyingine, anaweza kama mtoto amelala. Lakini pia kuna sababu nyingine kwamba mtoto kunaweza kuwa kuna shida, ndio hayo tunasema kuna magonjwa ambayo mtoto amepata, ambayo kama kuna magonjwa ya kuzaliwa au mtoto ameumbwa vibaya, kwa hiyo anaweza sicheze. Lakini pia tukumbuke endapo kama lile kondo la nyuma likiwa sehemu ya mbele ya mfuko wa uzazi, inaweza ikapunguza kama mkahisi, ikapunguza kuhisi kwamba mtoto anacheza tumboni. Karibu sana na usahau kusubscribe, lakini pia usahau kuuliza swali hapo chini kama utakuwa na shida au kuna kitu unataka kushauriwa.
Unaweza ukauliza. Lakini nimefurahishwa sana na kina mama wajawazito ndio wanauliza maswali mengi ukilinganisha na watu wengine. Lakini pia wanawake wanafanya vizuri, wanauliza maswali mengi sana. Wanaume sijui kwamba mko wazima sana au inakuwaje. Lakini napenda kuuliza maswali kwa pande zote na sio kwa wanawake tu. Karibuni sana,